Wananizuia mabaunsa nisiingie. Pacha ameniambiaje? Njoo nyumbani pale uingie ndani. Na mazungumzo na wewe pacha.
Wile. Wile.
Tulia tulia tulia.
Baada ya miaka 70. Unyama. Bana huyu yuko wapi na tuzo yangu jamani?
Anakuja.
Damu yangu. Bana unyama.
Nimefika salama safe. Oya, salama safe, salama salim.
How do you want to win best?
Hapa.
Bana niko na mwandishi wa habari.
Taratibu kidogo. Joki taratibu kidogo.
My brother wamefikisha salama au sio bana?
Kidogo. Joki taratibu kidogo. Tulia. Nenda kwa mbele, nenda kwa mbele.
Yeah, niko Konde Village, as you can see, he's my brother since day one. Au sio bana? Sahau vita.
Kidogo hapo.
But we here, family.
Peleka kwa kule mbele Mike.
Asante kwa kuniletea. Tuzo zinakera sana kwenye ndege, mimi najua. Kwa sababu tushazibeba nyingi sana.
Kwa shika.
So we get used to it.
Shika na auto play.
Thanks a lot, my brother. Thanks for the love. Au sio bana?
Kavindi unaweka maiki hapo haujawasha.
Nikikuja airport nasema poleni. I'm kidding.
Oya, nisaidie mic.
Yeah, man. Whatever, man. If I get some Henny, whatever. So let's do it. You already fucking know. You already know. Eh bana, tuzo hii hapa. Don Dana. Bana, tushapata tuzo yetu. Kitu kimoja mimi naweza kusema. Kwanza nampongeza Harmonize kwa upendo, kwa sababu kulikuwa kuna complications kidogo kupata tuzo na nini, kwa sababu alienda New York tena akarudi New Jersey kunichukulia tuzo. So that's big and I'm so happy. Ingawa kuna zingine nafikiri walipishana mida kwa kuweza kupata zote, lakini kwa hiyo aloniletea mimi nashukuru. Lakini pia kitu kingine niongelee tuzo, ni kitu kizuri kama waandishi wa habari kama hivi, mnakuja kushow love kwa msanii ambaye ameleta tuzo nyumbani. Hichi ndio kitu ambacho mimi nafurahia kukiona, kwamba hata wanaotoa tuzo huko wanaona kwamba hichi kitu kimekuwa kikubwa sana. Mimi nitawapa siri moja kubwa. Hakunaga tuzo ndogo duniani. Hakunaga tuzo ndogo. Nitakupa fact. Kila tuzo inaandaliwa na cabinet yoyote. Hata Grammy inaandaliwa na watu. Lakini sasa wanampa nani? Na wanampa nani? Umeelewa sijui? Kwa hiyo tuzo inapoandaliwa wanakopa wasanii wengi sana. Kwa hiyo ukipewa wewe umeheshimika. Hata wewe mwandishi wa habari leo unaweza kaandaa tuzo, utawapa watu wote? Kwa maana yake waliopewa ni wenye bahati. Kwa hiyo mtu yote anayepata tuzo kwenye chochote, we have to appreciate, kwa sababu hakunaga tuzo ndogo. Kuwepo uki appreciate na ukaichukua kwa heshima, hata watu wenye tuzo wengine huko wanaona kabisa kwamba okay, huyu jamaa ana deserve kupewa tuzo. So tuzo ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri, kinaheshimisha muziki wetu, kinatangaza tasnia yetu, kinatangaza wasanii wetu. Kwa hiyo mimi ningeweza kuja kesho kuja kuchukua tuzo ambapo nyinyi wote mlikuwa mpo, lakini nimekuja leo ili watu muone kwamba it's real and it's all about love. Au sio bana? Kuna kugombana, kuna ugomvi, lakini at the end of the day maisha mengine yanaendelea.
Mabouncer wa next level watatuua jamani. Joto next level.
So I'm here for my brother.
Kuteni kidogo pembeni baba. Kidogo pembeni.
Nimefika, so we good.
Mabouncer wa next level mtatuua. Security.
We good.
Unajua kuna msanii mkubwa hapa pia.
We good.
Tuko nyumbani kwako.
We
Mabouncer wa next level watatuua.
Ah, no, sio security. Wana show love. Vitu vidogo.
Mimi naamini mashabiki zenu watakuwa wamefurahi kuwaona leo mkiball pamoja, mkipati pamoja, kwa sababu watakuwa wamemiss moment kitu.
Oh yeah. Oh yeah. Huyu mwanangu sana. Sema tulikuwa tunagombana kitambo. Unajua mimi na Amo tushagombana sana, hata kwenye lebo tulikuwa tunagombana sana. Lakini kuna muda unafika watu mnazeeka, umri unaenda mbele. Unaona bana, we don't have to do it. Au sio bana?
Angawa mic na mdomo unaweza kumtoka jino.
Maisha mengine yanaendelea. Mungu katupa riziki, au sio bana? Mungu katupa riziki, maisha mengine yanaendelea. Sasa ugomvi wa nini?
Auto play weka mic ya wema vizuri sauti.
Umeelewa? Inapofika time una hela, maisha yanaendelea mazuri, una mwanamke mzuri, una Unaishi, unalala vizuri, then unakumbuka kuna jamaa na vita naye.
Ndio ni hivyo hivyo. Sogea, sogeza.
Sisi natakiwa tupigane na dunia, dunia inaenda mbali.
Oa nyundo, shusha mic chini nyundo hiyo.
Watoto wakina Rema na miaka midogo tu 23 wanajaza arena huko. Sisi tunagombana huku, mnataka mkajaze Njombe, mna shida gani? So we have to fight for the world music. We have to fight for the global music. We don't have to fight each other. A family. Umeelewa sijui? Mimi familia yangu utaniona hapa, kesho utaniona sehemu nyingine, kesho unaweza ukaniona Kings Music. Nimeamua kuja kitu tofauti.
Bwana, watu wanatamani kuona collab yenu
Asanteni.
Hongera sana.
wawili kwa sababu tayari umeshaona Harmonize kidogo leo.
Mama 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 mama.
Dunia itasimama,
Ipo hiyo, ipo.
Iko wapi
Hiyo ipo kolabo.
Ay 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 ay.
dunia. Harmonize
Hiyo iko wapi hiyo collab
Hiyo
atuambie pengine
yenu?
Baba.
kolabo ipo.
katika albamu yako ya Visit Bongo.
Pimbi haonekani.
Ipo, mnione jamani, mimi ndo msemaji wao.
Ndio.
Mimi ndo msemaji wao, niulizeni. Kolabo ipo jamani.
Collab ipo.
Ipo kolabo na zimefanyika mbili.
Na inaenda kuchukua tuzo.
Nyie tulialikani mkawakula.
Bwana Harmonize, zungumzia kidogo hiyo collab yenu kwa sababu umepokea hii taarifa kwa furaha sana.
Na tumeimisi kolabo yenu toka kitambo, mko WCB.
Oya wewe, top level. Mic yangu imezima hiyo.
Mwenye taa huyo.
Jamani, huyu amechoka, alichokifanya ni kikubwa sana, sio?
Eti mic. Umeizima.
Umeelewa?
Yeah.
Wasemaji ni wengi leo.
Alichofanya ni kikubwa, amechoka, anatakiwa apumzike.
Stani.
Hebu muoneni huruma.
Time ya kula bata.
Actually collab ipo na ili nitalisimamia mimi kama linavyokwenda. Kwa hiyo nadhani mngeacha wapumzike.
Sasa wako sio wewe peke yako bana, tuko wawili hapa.
Sawa.
Bana vipi wewe?
Uonekani.
Pimbi haonekani.
Uonekani.
Asionekani lakini sasa.
Kwa kikubwa Lei amefika na hii manake inaonyesha kwamba hawako against.
Shika mic.
Sio, umeelewa?
Yeah.
So acha Amu apumzike sasa hivi.
Party liendelee.
Hawezi kuongea.